Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padri Thomas John MCBS kwa shirika la Ekaristi Takatifu. Mimi ni paroko wa parokia ya Mbuyuni. Namkaribisha mhazini kutoa taarifa.
Wao ni parokia changa, wamezaliwa juzi juzi tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Margaret Anderson, mweka hazina wa parokia ya Mbuyuni. Kwa parokia yetu bado parokia mpya, tumekusanya kiasi cha shilingi 5,900,000. Tumewakilisha 3,200,000. Naomba kuwasilisha.
Parokia Nzinje itafuata parokia Mpama, jiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padri Tobi Mathayo kutoka shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, paroko wa Nzinje. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha katibu mkuu wa parokia asome taarifa ya mapato. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Betha Charles Kajembe, katibu wa parokia ya Nzinje. Kwa makusanyo yetu tumekusanya 14,684,300. Jimbo 700,000, 7,507,500. Naomba kuwasilisha.
Tunapowapongeza parokia Mpama, parokia Nala wajiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Padre Timothy Michael Mtenga wa shirika SDS. Basi nakaribisha mwenyekiti na makamu mwenyekiti mtoe taarifa. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Stanislaus Pesambili, ni makamu mwenyekiti wa parokia. Sisi parokia ya Mpamaa tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 15 kwa mwaka uliopita, lakini tumeweza kukusanya shilingi milioni 16 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 1.7. Kwa hiyo kiasi kilichowasilishwa jimboni ni shilingi 8,829,800. Kiasi kilichobakia parokiani ni shilingi 7,222,200. Naomba kuwasilisha.
Asante, tuwapige makofi. Karibuni parokia Nala. Wakati
Wapendwa, nitaomba mtaje kwanza budget mliweka kiasi gani na mmefikia kiasi gani cha budget ya mwaka jana. Asante.
watakaofuata ni pa kigango cha Peter Cleo, msimamizi wa kigango pamoja na viongozi wa pekee.
Mashamba Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Msaidizi, upande wote, ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Jinso, paroko wa parokia Nala Kibaoni. Nimkaribishe mwenyekiti wa parokia aweze kutoa taarifa ya fungu la 10.
Kristo. Kwa majina Peter Isidori, mwenyekiti wa parokia. Kwa mwaka jana tumeweza kukusanya milioni 24 na laki sita na mawasilisho yetu jimboni milioni 13 laki sita na 40. Naomba kuwasilisha.
Asante, tuwapige makofi. Kigango cha Peter Claver, karibuni. Watakaofuata ni parokia Inyasi wa Loyola, wajiandae. Ninaposema wajiandae, naomba viongozi wasogee karibu na jukwaa au karibu na altare kwa ajili ya awamu yenu, ili tusiwe tunachelewesha.
Tumsifu Yesu Kristo. Toka kigango cha Mtakatifu Peter Claver Mlimwa C katika parokia ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Naitwa Padre Agripinus Masele, mlezi wa kigango. Tulipanga kukusanya, nimkaribishe mwakilishi wa mhasibu aweze.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Teresia Filemoni Mvungi na nipo kamati tendaji kwa hapa namwakilisha mweka hazina. Kigango cha Mtakatifu Peter Claver Mlimwa C tulipanga bajeti tukusanye milioni 40 na tuliweza kukusanya fungu la 10 milioni 43,559,000 na jimboni tukawasilisha milioni 23,975,490. Kristo.
Tuwapige makofi. Karibuni parokia Inyasi wa Loyola.
Sasa jamani, kama kigango kinatoa pesa nyingi hivi, kiendelee kubaki kigango kweli?
Karibu baba atatangaza tu mambo yake hapa. Parokia ya Cecilia ndio sasa watafuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Padre Daudi Ngimba, paroko parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Mmesikia habari ya kigango chetu na jumuiya za jirani parokiani. Karibu katibu, tupe taarifa. Alafu mjumlishe kigango na jumuiya za jirani.
Hakuna hivyo. Parokia inasimamia.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ya matukio ya kijimbo yaliyofanyika parokiani kwetu mwaka 2024. Tulifanya misa ya fungu la 10 mwaka jana tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini pia tulifanya jubilei ya makuhani 10 kutimiza miaka 25 ya upadre tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa baraka hizo mwaka 2024 parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola tulikuwa tumejiwekea malengo ya kukusanya jumla ya shilingi milioni 57, lakini kwa neema za Mungu tumefanikiwa kupata jumla ya shilingi milioni 55,376,826. Kiasi ambacho tumewasilisha jimboni asilimia 55 ni shilingi milioni 30,457,254. Tunamshukuru Mungu kwa hicho tulichofanikiwa. Mimi naitwa Festus Mazengo, ni katibu wa halmashauri ya Lei parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuwapige makofi sana. Parokia Cecilia, karibuni. Unafuata ni parokia ya Kizota.
Tumsifu Yesu.
Naona paroko amekuja peke yake.
Naitwa Padre Dave Bentawapo, paroko wa parokia ya Mtakatifu Cecilia Muungano. Mwenyekiti alikuwa anakuja na kamati, lakini amepata changamoto ya gari. Lakini najua hizo fika za hapo na pale kama mchungaji mwema. Parokia yetu mwaka uliopita tuliwasilisha kiasi milioni 17, na kwa mwaka huu basi Tulijipanga ili tuweze kupanda zaidi kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Basi kutoka milioni 17 tumeweza kuwasilisha milioni 27,525,447.
Tuwapigie makofi sana, na kwa mchungaji mema pia kwa kazi yake. Parokia ya Kizota karibuni. Wanaofuata ni parokia ya Miyuji.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Don Thomas, shirika la Ekaristi Takatifu. Ninawakaribisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Jobi Taraila MCBS de paroko wa parokia ya Kizota, na nimkaribishe mweka hazina wetu aweze kutoa taarifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Suzana Bukwimba, mweka hazina parokia ya Kizota. Parokia yetu tulikuwa na malengo ya kukusanya shilingi milioni 120, lakini tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 111,545,450. Asilimia 55 tumewasilisha jimboni shilingi milioni 61,350,000. Asilimia 45 shilingi milioni 50,545,450 tumetumia kwenye ujenzi. Naomba kuwasilisha.
Asante. Huyu mweka hazina wetu ametimiza miaka 9 ya kazi yake, mtaalamu kweli kweli.
Ndugu zangu wana familia takatifu ya Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Basi niombe kukaribisha mwakilishi kutoka Miyuji aweze kuwakilisha kile kilichokusanywa. Karibu. Baba Leonard John Mosha. Linafahamika sana mjini hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini tuko kijijini baba.
Jogoo wa shamba wiki mjini lakini anawika.
Inafuata ni parokia ya Nkuhungu, naomba wajiandae.
Tumsifu Yesu Kristu. Taarifa ya fungu la 10 kwa mwaka 2024 parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Miyuji Mbwanga. Tulipanga kukusanya kiasi cha milioni 100 kwa kuwa mwaka wa nyuma 2023 tulikusanya milioni 87. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kukusanya asilimia 100 shilingi milioni 115,362,892.
Hongereni sana.
Ongezeko la milioni 28,362,892, ongezeko sawa na asilimia 25.
Tuwapigie makofi.
Kiasi kilichowasilishwa jimboni ni shilingi milioni 63,449,591 na senti 50. Tumeleta zaka kamili ghalani.
Hongereni. Pokea baraka. Parokia ya Nkuhungu. Wanafuata ni kanisa kuu Cathedral.
Ukimkurupusha nyati lazima uwe na mbio za kutosha. Padre Lwambano Nkungu, namkaribisha mtunza Koto wetu aje atueleze.
Kristu tumaini letu. Kwa majina naitwa Willibrod Leoni Mgegela, ni makamu mwenyekiti wa parokia ya Mtakatifu Jema Garigani Ukungu. Ifuatayo ni taarifa ya fungu la 10 kuanzia mwezi Januari 2024 hadi Disemba. Parokia yetu ililenga kukusanya kiasi cha shilingi milioni 205 na makusanyo yetu kwa mwaka 2024 tumekusanya jumla ya shilingi milioni 201,818,250.
Tuwapigie makofi.
Asilimia 55 iliyoenda jimboni tumepeleka jumla ya shilingi milioni 111 na shilingi 37 na senti 50. Asilimia 45 iliyobakia parokiani kwetu ni shilingi milioni 90,818,212 na senti 50. Naomba kuwakilisha.
Tuwapigie makofi. Nawakaribisha parokia ya Kanisa Kuu Cathedral.
Naitwa Padri Simon Swaga, paroko msaidizi wa Kanisa Kuu. Nimkaribishe mweka hazina kutoa taarifa.
Asaidie. Hongera.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Margareta Tadei Mangowi, mweka hazina wa parokia ya Kanisa Kuu. Ifuatayo ni taarifa ya makusanyo ya zaka katika parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba kuanzia Januari hadi Disemba 2024. Kwa kipindi cha mwaka jana tulipanga mpango wa kukusanya milioni 170, lakini tuliweza kukusanya milioni 161,775,000, na tuliweza kuwasilisha jimboni shilingi milioni 88,976,000 ambayo ni asilimia 55. Na parokiani kwetu tuliweza kubaki na asilimia 45 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 72,898,800. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Parokia ya Kendege naomba waje pamoja na paroko au paroko msaidizi. Tuwapongeze sana. Parokia ya Kendege wana majadiliano fulani kabla ya kutangaza. Naona kama wanataka kusahihisha kitu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Naitwa Padre Africanus Kimario wa shirika la Yesu au Wajesuiti. Nawakilisha parokia ya Kendege na muomba anayehusika afanye zoezi hilo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa
Majina naitwa Rosemary Lucas Mchomba, mweka hazina wa parokia ya Kiwanja cha Ndege. Taarifa ya fungu la 10 kwa mwaka 2024, parokia ya Kiwanja cha Ndege tuliweka lengo la kukusanya kiasi cha milioni 204,450,000, ambapo tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni
Tupongeze.
246,450,217. Tumewasilisha jimboni kiasi cha shilingi milioni 135,547,620. Zilizobaki parokiani ni kiasi cha shilingi milioni 110,902,567, ikiwa ni ongezeko la asilimia 34 kwa mwaka jana. Naomba kuwasilisha.
Hongereni sana, tuwapigie makofi sana Baba Askofu Mkuu na Baba Askofu Msaidizi na mapadri wote na wote waumini tunayoshiriki. Hizo ndizo dekania za Paulo wa Msalaba ambazo waliwasilisha jinsi walioleta sadaka ya fungu la 10 jimboni. Asanteni sana.
Asanteni sana dekania, na tunashukuru na tembo mkubwa kabisa. Shukrani sana.
Sasa tunaikaribisha dekania ya Petro Mtume. Tumwombe Baba Dekano aje mbele.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, pendwa madekano, mapadri, watawa, viongozi wote halmashauri ya jimbo na parokia zote na waamini wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Herini ya mwaka mpya. Asante Baba Askofu Mkuu. Dekania Mtakatifu Petro Mtume ina parokia 7. Basi nitaanza kuziita kama ifuatavyo. Tunaanza na parokia iliyoko kule mlimani kabisa, UDOM. Baba paroko, karibu wa parokia UDOM kuwasilisha fungu la 10. Baba Krisogon. Ningeomba parokia ya Nzuguni wajiandae. Watakatifu wote Nzuguni.
Padre Christian Vulsan, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu mtunza hazina utoe taarifa.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Fiotea Josephat Ilialugo, mwazini wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xavier UDOM. Mwaka 2023 parokia UDOM tulifanikiwa kukusanya milioni 43,343,000 na kuwasilisha jimboni asilimia 55, kiasi cha shilingi milioni 23,288,526. Kwa mwaka 24 tulijiwekea malengo ya kukusanya milioni 45, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kukusanya milioni 47,261,550 na tumewakilisha asilimia 55 ambao ni shilingi milioni 25,993,845, ambapo tumefanikiwa kuwa na ongezeko la milioni 2,705,319. Naomba kuwasilisha.
Asanteni UDOM.
Parokia Watakatifu Wote Nzuguni, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Kazi Kunema, paroko wa parokia Watakatifu Wote Nzuguni. Naomba kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya walei atoe taarifa ya fungu la 10. Karibu.
Parokia Dodoma Makulu, mjiandae. Parokia Dodoma Makulu, karibuni msogee.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Stanislaus Boniface Kagali, mwenyekiti ya halmashauri ya walei parokia Watakatifu Wote Nzuguni. Malengo tulijiwekea ilikuwa tukusanye milioni 65, lakini tumekusanya milioni 66 516 na 364. Jimboni tumepeleka milioni 36 584 ikiwa ni asilimia 55. Parokiani tumebakia na milioni 29 962 na 364 ikiwa ni asilimia 45. Namshukuru Mungu kwa tulichopata, lakini tunamuomba azidi kutuongeza ili mwakani tukija tupande juu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Dodoma Makulu, nitarajia mwe mmeshafika, nimewataja muda mrefu. Parokia ya Kisasa tunaomba mjiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa majina anaitwa Majala Joseph Goli, katibu wa parokia ya Mtakatifu Isidori Mkulima Dodoma Makulu. Baba Askofu Mkuu, kwa bahati mbaya paroko yetu amesafiri kwenda Singida msibani. Mwenyekiti wa halmashauri ya pia yupo safarini. Basi parokia yetu tulikuwa na makadirio ya kukusanya fungu la 10 milioni 90. Tulichokusanya ni milioni 80 laki 4 elfu moja mia sita hamsini na sita. Asilimia 55 tupeka jimboni ni milioni 44 laki mbili ishirini na mia tisa kumi. Asilimia 45 ilibaki parokiani kwa ajili ya maendeleo ya parokia ni milioni 36 laki moja themanini na mia saba arobaini na tano. Nawasilisha.
Asante. Parokia ya Kisasa, karibuni. Parokia ya Ilazo wajiandae.
Padre Sostenes Ndendia, paroko wa parokia Kisasa. Katibu, karibu kwa ajili ya taarifa.
Parokia ya Ilazo msogee karibu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa, mwaka 2024 tulilenga kukusanya fungu la 10 shilingi milioni 130, na kwa mwaka huu tunamshukuru Mungu tumeweza kukusanya shilingi milioni 143,452,809 kwa ongezeko la shilingi milioni 23. Asilimia 55 ya jimboni shilingi milioni 78,899,045 na asilimia 45 ya parokiani shilingi milioni 64,553,764. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba kuwasilisha.
Asanteni sana Kisasa. Parokia ya Ilazo, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ilazo. Wakati huo parokia Mtakatifu Gaspar de Buffalo Makole wajiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Fento, ni paroko wa parokia Ilazo Yohane Paulo wa Pili. Niko na kamati tendaji halmashauri ya walei parokia. Naomba mwenyekiti afike hapa aweze kutusomea mawasilisho. Karibu.
Asante na kushukuru Baba Paroko. Kwa jina naitwa Gerard Kena, mwenyekiti wa halmashauri ya Walei Ilazo, parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Fungu letu la 10 kwa mwaka 2024.
Tulipanga kusanya shilingi milioni 200. Mungu akatujalia tukapata shilingi milioni 208 458 614. Fungu la 10 asilimia 55 ya jimbo kwa Baba Askofu Mkuu na msaidizi shilingi milioni 114 652 237 na senti 70. Napenda kuwakilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Parokia Mtakatifu Gaspar de Buffalo Makole, karibuni.
Padre Gaetano Mwaswenya, paroko wa parokia Makole, imefuatana na kamati tendaji. Basi karibu mweka hazina toe ripoti kwa niaba yetu.
Wakati huo huo parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa wajiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Yusufu Mwami, mtunza hazina halmashauri ya walei parokia Makole. Mpango kazi wa Mtakatifu Gaspari de Buffalo tulijipangia tutakusanya milioni 205. Kwa uhalisia tumekusanya milioni 191 335,549, pungufu ya milioni 13,664,451. Mgawanyo ni kama ifuatavyo: asilimia 55 katika mfuko wa jimbo milioni 100,451,164, asilimia 45 iliyobaki parokiani milioni 90,884,386. Naomba kuwakilisha.
Asante parokia Mtakatifu Gaspar de Buffalo Makole. Basi sasa nahama, najivua udekano, navaa uparoko. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo, ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Nimeambatana na kamati tendaji ya parokia yetu pamoja na brother ambaye tunafanya naye utume pale parokiani. Sijui atakuwa ameketi wapi. Basi nimwakilishi, nimwite mtunza hazina, hayupo hapa. Nimwalike mtunza hazina wa parokia yetu aje kuwasilisha fungu la 10.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Parokia Mtakatifu Petro Swaswa, kwa mwaka 2024 tulijiwekea malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi milioni 220. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kukusanya kiasi cha shilingi milioni 227,290,000. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka lengo kwa milioni 27. Mawasilisho ya jimboni asilimia 55 tuliweza kuweka kwenye akaunti ya jimbo Pastro kiasi cha shilingi milioni 125,914, na asilimia 45 ilibaki parokiani kwa shughuli za kimaendeleo sawa na shilingi milioni 102,280,486. Naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi hizo ndio parokia za Dekania Mtakatifu Petro Mtume. Naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa inafuata dekania ya Agustino wa Hippo. Tumwombe Baba Dekano ajonge hapa mbele.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu msaidizi na Vika General wetu, Vika General wa watawa, katibu wetu, madekano, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, waumini wote tukusanyika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Dekania Mtakatifu Agustino wa Hippo inajumuisha parokia ya Bihawana, parokia ya Ntiuka, parokia ya St. John's, parokia ya Chidachi na parokia teule ya Michese. Parokia teule ya Michese wamepata kidogo dharura, wako njiani, sio kama watatukuta, lakini wana mawasilisho yao wamesema watayaleta. Kwa parokia ya Bikira Maria Kingi wa Dhambi ya Asili, naomba nimkaribishe Baba Paroko Vedastus Mapi kwa ajili ya mawasilisho. Wakati wanajiandaa, naomba parokia ya Ntiuka kwa Father Malijite katibu wetu wajiandae. Karibu Baba Mapi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Vedastus John Mapi, paroko parokia Bihawana. Nimeambatana na viongozi ambaye atakuja kusoma tulichokusanya. Karibu.
Mwaka 2025 tutembee kwa imani. Mwaka 2025 kwa jina naitwa Ederia Mwangu Lasai. Mwaka 2024 malengo yetu katika kukusanya fungu la 10 tulipanga tukusanye shilingi milioni 30, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki, tumepata shilingi milioni 34,766,500. Asilimia 55 jimboni ni shilingi milioni 19,149. Asilimia 45 imebaki parokiani shilingi milioni 15,617. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Kamati tendaji, niwakaribishe parokia ya Mwenye Heri Vincenza Maria Poloni Ntiuka pamoja na baba paroko, karibuni.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Henry Kibozi, na wapendwa padri na ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Rafael Maligite, paroko wa parokia ya Ntiuka, lakini nimeandamana na padri mwenzangu, naomba aje hapa mbele ili tuwakilishe kile ambacho tumekusanya. Lakini pia nimeandamana na mwenyekiti wa parokia na mhasibu. Kwa hiyo nitamkaribisha mhasibu aweze kutoa taarifa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Edita Ernesti Otwe, ni mhasibu katika parokia ya Ntyuka, na kwa mwaka ulioisha 2024 tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 34,549,909. Kiasi ambacho tumepeleka jimboni kama asilimia 55 ni shilingi milioni 19,2,450, na kwetu parokiani ni milioni 15,547,459. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Basi naomba parokia teule Francisco Xaveri Michese, nasikia wameshafika, naomba mje mbele. Wakati huu wajiandae St. John's.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya paroko kutoka parokia teule Michese, Padre Samuel Njau OSB, naitwa Brother Adolf OSB kutoka parokia ya Michese. Naomba nimkaribishe mwenyekiti aweze kuwasilisha taarifa ya mapato ya fungu la 10. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rosalia Victory Mbena. Mimi ni mweka hazina wa parokia teule ya Mtakatifu Francisco Xaveri Michese. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, parokia yetu teule ya Mtakatifu Francisco Xaveri Michese ni parokia changa, ina miezi miwili. Sisi ni watoto wa Mtakatifu Yohane Mtume St. John. Kwa hiyo parokia yetu ina miezi miwili. Tulipata parokia tarehe 3 mwezi wa 11 2022. Kwa miezi hiyo miwili tumeweza kukusanya kiasi cha 3,691,200. Asilimia 55 tumepeleka kwenye akaunti ya jimbo ni shilingi 2,030,150. Asilimia 45 imebaki kwa ajili ya maendeleo ya parokia teule shilingi 1,661,000. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Naomba St. John's wajipange, paroko na paroko msaidizi, na baadaye watafuata parokia ya Chidachi. Naomba paroko na paroko msaidizi na kamati tendaji wajipange.
Tumsifu Yesu Kristo. Padre Emidi Mponde, wakili paroko St. John, imeandamana na kamati tendaji. Naomba karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi mimi naitwa Lucas Mihale, mwenyekiti halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Yohane Mtume au St. John's. Lengo lilikuwa kukusanya shilingi milioni 33. Mwenyezi Mungu ametubariki, tumepata shilingi milioni 35,636,400. Katika hizo basi asilimia 55 tumepeleka jimbo, sawa na shilingi milioni 19,600,000, na asilimia 45 imebaki kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu ambayo ni shilingi milioni 16,036,400. Naomba kuwasilisha.
Hawavumi lakini wamo. Parokia ya Chidachi ya Mwenye Heri Carlos Steve, Padre Felician Makusaro Philip, nikiwa na Padre Rocco msaidizi, Padre Stephen Angelo Omondi pamoja na kamati tendaji, na muomba mhasibu wetu kuwasilishe. Karibu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Mwashamu Baba Askofu Msaidizi, tumsifuni Yesu Kristu. Kristu. Kwa majina naitwa Sekela Kamangala, mhazini wa parokia ya Mwenye Heri Karol Stibu Chidachi. Malengo yetu mwaka 2024 tulipanga kukusanya kiasi cha milioni 115, lakini Mungu ni mkuu. Mungu ametuwezesha kukusanya kiwango cha shilingi milioni 119,467,000.
Mgawanyo 55% jimbo ni shilingi 65,706,850. 45% imebaki parokiani shilingi 53,760,150. Naomba kuwasilisha.
Inafuata dekania ya Paulo Mtume. Tumuombe sasa dekano ajonge hapa mbele.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Dekania ya Paulo Mtume inaundwa na parokia 5. Na nipende kualika maparoko pamoja na viongozi husika kuweza kuwasilisha taarifa ya fungu la 10. Nianze moja kwa moja na parokia ya Bikira Maria Mama Huzuni Aneti. Karibu. Wakati huo huo parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Itiso, mjiandae.
Tumsifu Yesu Kristu. Padri Pauli Nyange, paroko wa Haneti. Niko na viongozi. Karibu mwasilishaji.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Lucia Thomas Chilendu. Taarifa ya fungu la 10 mwaka 2024. Parokia yetu lengo tulikuwa tukusanye milioni 4. Tunamshukuru Mungu tumekusanya milioni 4. Tumewasilisha jimboni milioni 4.5, zilizobaki parokiani ni milioni 2.
Tumsifu Yesu Kristo. Samahani, unajua muda umeenda. Parokia ya Bikira Maria Mtakatifu Mama Yetu wa Huzuni Haneti, mwaka uliopita tulipanga kukusanya milioni 4, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumekusanya milioni 4,520,000. Pia tulikusanya mifugo mbuzi mmoja, kondoo mmoja na kuku 6. Nafaka mahindi gunia moja na alizeti gunia moja. Mchanganuo asilimia 55 zimewasilishwa jimboni kiasi cha shilingi 2,486,000. Asilimia 45 zilizobaki parokiani ni kiasi cha shilingi 2,034,000 pamoja na mbuzi mmoja, kuku 6 walikufa kwa kideri, mahindi gunia moja, alizeti gunia moja na gunia moja zimebaki parokiani katika ile asilimia 45. Naomba kuwasilisha.
Tunawashukuru, lakini kuku waliokufa sio ni wa kwenu.
Parokia ya Mtakatifu Francis wa Asisi Msisi, mjiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Beatus Kabyemela CP, paroko parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Itiso. Namwalika mwazini atupe taarifa.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Valentina Chingo, mwazini parokia ya Itiso. Ifuatayo ni taarifa ya fungu la 10 kwa mwaka 2024. Parokia yetu ilikuwa na lengo la kukusanya shilingi milioni 20. Kwa sasa tumefanikisha kukusanya milioni 7,788,250. Mgao ni kama ifuatavyo: 55% jimboni 4,307,250. 45% parokiani ni milioni 3,481,000. Naomba kuwasilisha.
Parokia ya Msisi inaonekana hawajafika, basi nipende kualika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Msalato Magereza.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Padre Nicodemus Balama, mpashonisti, nafanya utume parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Msalatu Magereza, parokia mpya. Basi tusikilize taarifa ya fungu la 10 kwa mwezi wa 12 2024. Katibu, karibu.
Itifaki imezingatiwa. Mungu ni mwema na kila wakati. Taarifa ya mapato na wasilisho la zaka kwa mwezi Disemba. Tumefanikiwa kukusanya mwezi Disemba 1,745,750. 55% tuliowasilisha jimboni ni 960,500, na kiasi tulichobaki nacho ambao ni 45% ni shilingi 785,250. Naomba kuwasilisha.
Parokia ya Kristo Mfalme Veyula, tujiandae. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Padre Simon Katembo Limo, Mpasionisti, paroko wa parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Nipende kumwalika mwazini aweze kutupatia taarifa. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Veronica Msalaba, ni mhazini wa parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Tuliadhimia kukusanya shilingi milioni 35 na tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 40,99,350. 55% jimboni ni shilingi milioni 22,054,600. 45% parokiani shilingi milioni 18,044,750. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Na sasa tualike dekania ya Yosefu Mfanyakazi, tumkaribishe baba dekano wetu.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa jimbo letu kuu la Dodoma, Mwashamu Baba Askofu Msaidizi Baba Kibozi, Mheshimiwa Baba Grayson, vika wa watawa, ndugu zangu madekano, mapadre, watawa wote wa kike na wa kiume, viongozi wa halmashauri walei ngazi ya jimbo na parokia, wapendwa waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Herini ya mwaka mpya. Dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ina parokia, kwa sababu kuna mabadiliko yametokea siku si nyingi, sitaki nikosee. Kristo ina parokia 6 na parokia teule moja. Tuna parokia ya Hombolo, parokia teule ya Iyumbu na parokia Chamwino. Tuna parokia imezaliwa juzi juzi tarehe 25 ya Buigiri. Tuna parokia ya Nzali, parokia Chalinze, Handali na Ihumwa. Kwa hiyo ningependa kuita mababa paroko na viongozi wa halmashauri walei, kamati tendaji, ili waweze kuja kuwasilisha fungu la 10 kadiri ya jinsi nilivyosoma. Tutaanza na parokia ya Hombolo. Baba, karibu pamoja na viongozi. Atakayefuata ni parokia teule ya Iyumbu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Padre Kamini Mkanwa, paroko msaidizi parokia ya Hombolo. Nimeambatana na mwenyekiti na katibu. Nimkaribishe mwenyekiti atusomee ripoti yetu.
Naitwa Stanislaus Sume Nzwaga, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Hombolo. Mwaka 2024 tulijiwekea malengo ya kukusanya milioni 40, lakini Mungu ametujalia tumekusanya milioni mwaka huu, huo mwaka tumekusanya milioni 28,782,085. Asilimia 55 ambayo imeenda jimboni ni shilingi milioni 15,830,146.75 ambazo tayari tumeweka kwenye akaunti ya jimbo. Kiasi kilichobaki parokiani ambacho kimetumika au kinaendelea kutumika ni shilingi milioni 12,951,938, sawa na asilimia 45 ya makusanyo yote ya parokia. Tunaomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Parokia teule ya Iyumbu ikifuatiwa na parokia ya Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Padre Simon Tuwensida Wedraogo wa shirika la Wamisionari wa Afrika, paroko parokia teule ya Mtakatifu Ambrose Iyumbu. Sisi tumekabidhiwa kigango mwezi wa pili, alafu basi tutaanza mahesabu kuanzia mwezi wa pili. Andamana na makamu mwenyekiti, karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 96,243,236. Asilimia 55 ni shilingi milioni 52,933,780 tayari ilikushawekwa benki katika akaunti ya jimbo. Tunamshukuru sana, tunaomba tuendelee kushirikiana. Asante sana.
Inayofuata ni parokia ya Chamwino ikifuatiwa na parokia ya Buigiri.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Godian Simpinge, paroko wa parokia Chamwino. Nimeambatana na mwenyekiti na katibu. Naomba ndio tuwasilishe. Karibu.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Ferdinand Xavier Komba, mwenyekiti parokia Bikira Maria Imakulata Chamwino. Tulijiwekea lengo kwa mwaka 2024 kukusanya milioni 50, lakini jumla ya makusanyo halisi tumekusanya jumla ya shilingi milioni 52,860,381. Asilimia 55 tulizowasilisha jimboni ni shilingi milioni 29,073,210 na asilimia 45 ambazo zimebaki parokiani ni shilingi milioni 23,787,171. Naomba kuwasilisha.
Inayofuata ni parokia ya Buigiri ikifuatiwa na Nzali.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre John Grayson, shirika la damu azizi ya Yesu, paroko parokia ya Mwenye Heri Yohane Merlini Buigiri. Ni parokia mpya tangu tarehe 25 Disemba, ina siku takribani 9. Tunajivunia kuwa parokia mpya katika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, parokia ya 57, parokia Kitindamimba. Basi nimeambatana na viongozi wa parokia, mwasibu na katibu. Karibu kwa mawasilisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia Kitindamimba, parokia Mwenye Heri Yohane Merlini, tumekusanya jumla ya shilingi milioni 436,400. Jimboni tumepeleka milioni 2,220,000 na iliyobaki parokiani ni shilingi milioni 1,816,400. Naomba kuwasilisha.
Inayofuata ni parokia ya Nzali ikifuatiwa na parokia ya Chalinze.
Tumsifu Yesu Kristo. Padri Abeli Mwenda, paroko wa Nzali, pamoja nami yumo mwenyekiti pamoja na makatibu. Anayewakilisha tunaomba apande hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mary Kikoti, katibu parokia ya Nzali. Taarifa ya fungu la 10 kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2024. Makusanyo: tumekusanya 3,277,500. Mgao jimboni asilimia 55 ni 1,802,650. Parokiani asilimia 45 1,474,800. Ongezeko ni asilimia 36.60. Nawasilisha.
Asante. Inayofuata ni parokia ya Chalinze ikifuatiwa na parokia ya Handali.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Chalinze, matarajio
Ilikuwa makusanyo shilingi milioni 5. Kiasi kilichokusanywa ni shilingi milioni 4,110,000. Kiasi kilichowasilishwa jimboni ni milioni 2,260,000 na asilimia 45 iliyobaki parokiani ni milioni 1,850,000. Naomba kuwasilisha.
Asante. Inayofuata ni parokia ya Handali ikifuatiwa na parokia ya Ihumwa.
Padre Augusti Mria, paroko parokia ya Handali. Namkaribisha mweka hazina wetu kwa ajili ya mawasilisho.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina naitwa Matias Michael Chahe, ni mweka hazina wa parokia ya Handali. Mikakati iliyokuwepo mwaka jana, tulikuwa tumepanga makusanyo yawe milioni 8. Wakati huo huo tulikuwa tunakimbizana na jubilei ya miaka 25 parokiani kwetu. Lakini basi Mwenyezi Mungu ametujalia kukusanya fungu la 10 shilingi milioni 6,788,800, pungufu ya shilingi milioni 1,211,200. Upungufu huu ni sawasawa na asilimia 15.14. Kwa hiyo fedha tulizowakilisha jimboni ni milioni 3,394,400. Naomba kuwasilisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Padre Peter Mtunga, Msalesiani wa Don Bosco, paroko wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa. Pamoja nami nipo na viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri parokia. Ningependa kumkaribisha mhasibu ili aweze kuwasilisha. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Leandre Sule, mtunza hazina parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa. Mhashamu Baba Askofu na msaidizi wako, malengo yetu ilikuwa milioni 51, lakini tumebahatika kukusanya milioni 49,519,400. Asilimia 55 jimboni ni milioni 27,235,670. Asilimia 45 parokiani ni milioni 22,283,730. Tumsifu Yesu Kristu. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa dekania Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, na hizo ndio parokia ambazo ziliwasilisha. Asanteni sana. Kristo.
Na sasa dekania ya mwisho, Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunaomba dekano ajongee hapa. Oh, bado Mtakatifu Yohane tu, ndio.
Mhashamu Baba Askofu Beatus, Mhashamu Msaidizi Wilbrod na Wakristo wote waliokusanyika, tumsifu Yesu Kristo.
Dekania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu imeundwa na parokia tano ambayo ni Mtera, Chipogoro, Mlowa, Mpayungu na Manda. Kwa hiyo naomba nawalika na ni maparoko pamoja na wajumbe waje kutoa taarifa zao. Tunaanza na parokia ya Mtera. Parokia inayofuata ni Chipogoro. Wajiandae.
Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki ikizingatiwa, naitwa Padri Paul Sinya, paroko wa parokia Mtakatifu Agata Mtera. Nimeambatana na mwasibu wangu. Mwasibu, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Agnes Joseph Ndahani, ni mwazini wa parokia Mtakatifu Agata Mtera. Sisi parokia Mtera tulikuwa na malengo ya kukusanya milioni 10 fungu la 10 kwa 2024, lakini tumekusanya milioni 7,972,400. Asilimia 55 iliyoenda jimboni imekusanywa milioni 4,384,800 na asilimia 45 iliyobaki parokiani imekusanywa milioni 3,587,600. Naomba kuwakilisha.
Parokia ya Chipogoro hayupo. Kwa hiyo parokia ya Mpwayungu, karibuni. Parokia ya Manda. Basi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Samuel Maseka, katibu wa halmashauri wa lei parokia ya Bikira Maria Mama Rozari Takatifu Mpwayungu. Natoa taarifa ya mwaka 2024 kama ifuatavyo. Malengo ilikuwa shilingi zikusanywe milioni 5. Kwa sasa tumeshakusanya milioni 3. Asilimia 55 ni shilingi 1,650,000 zimekwenda jimboni. Alafu asilimia 45 sawa na shilingi 1,100,350,000 tunabaki parokiani. Naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Parokia ya Manda na ujiandae parokia wa Mlowa Bwawani.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Manda, Bikira Maria Consolata, Padre Vedasto Kwajaba. Karibu viongozi wetu, mwakilishi.
Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo. Anthony Laurenti, mwasibu parokia ya Manda. Lengo lilikuwa tukusanye milioni 10, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kukusanya milioni 8,227,300. Asilimia 55 jimboni ni milioni 4,525,000 na asilimia iliyobaki ni milioni 3,702,300. Naomba kuwasilisha.
Wa mwisho parokia ya Mlowa Bwawani Mimi ndio paroko Padre Bortolo Pirola, namwalika mhazini ili atoe taarifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Maria Paulo Chamboga kutoka parokia ya Mlowa Bwawani. Parokia ya Mlowa Bwawani tumekusanya 7,750,000 na tumewasilisha jimboni 55% 4,265,000. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Dekania zetu ziko saba, tunaenda dekania ya saba ya Yohani Mbatizaji. Tumkaribishe Baba Dekano.
Pamoja na kusahaulika, lakini tumo. Dekania ya Yohane Mbatizaji ina parokia nne: Chikopelo, Ibiwa, Kigwe na Bahi. Nadhani itifaki imezingatiwa, lakini pia takuwa na jambo la ziada. Hawa ni watu ambao wanatusaidia huko kama jicho na mkono. Naomba viongozi wa dekania wasimame tu hapa, wanyoshe mikono alafu warudi. Hao ndio jicho langu. Pitia ripoti huko ili ziwe vizuri. Taomba parokia ya Chikopelo. Muda ni wetu. Wanaofuata ni parokia ya Ibiwa.
Padre Krisanti Mganga, paroko parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Chikopelo. Nimekuja Bikira Maria Mama wa Mkombozi. Nimekuja na mwenyekiti wa parokia na mhasibu wa parokia. Karibu.
Tuwasifu milele. Kwa majina naitwa Leticia Stefano Mgusi, ni mhazini wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Chikopelo. Tulipanga tukusanye milioni 5. Mapato tumekusanya milioni 484 na debe za nafaka debe 15, kuku wawili. 55% jimboni tumewakilisha 2,246,000 na shilingi 200, nafaka debe 8 na kuku mmoja. 45% imebaki parokiani ambayo ni 1,837,800. Nafaka tumebaki na debe 7 na kuku moja. Naomba kuwasilisha.
Baada ya parokia ya Ibiwa itafuata parokia ya Bahi.
Itifaki zikizingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Anthony Sami Sebastian, parokia ya Mtakatifu Francisco Sales Ibihwa, paroko anayeondoka. Niko na padri paroko ambaye anaingia katika jimbo letu kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Sales. Tumekuja na viongozi wetu wote watano wapo, basi nawakaribisha hasa yule basi kwa ruhusa baba.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu Msaidizi, viongozi wengine wote, dekano na mapadri wengine wote. Mimi kwa jina naitwa Padri Paulo Sandosh, paroko ambaye anaingia ya Ibihwa. Asanteni sana.
Karibu
Alikuwa amefanya kazi ya huko nchini Uganda, basi amekuja. Karibu kiongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Taarifa fupi ya fungu la 10 ya mwaka 2024, Parokia Mtakatifu Francisco wa Sales Ibihwa. Lengo tulikuwa tukusanye milioni 8, lakini kwa sasa tumekusanya milioni 5,727,000. Mchanganuo, 55% tumepeleka benki kwa ajili ya 55% tumepeleka benki, asilimia ya jimbo milioni 3,150,000. 45% iliyobaki parokiani milioni 2,577,000. Ng'ombe kuwasilisha.
parokia ya Bahi
Tumsifu Yesu Kristo. Padri Revocatus Majuto, paroko parokia ya Bahi. Nimeambatana na wajumbe watatu. Niombe mhasibu aje asome ripoti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Eresta Oiso, parokia ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bahi. Taarifa ya fungu la 10 mwaka 2024. Tulitarajia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 25, lakini tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 18,197,150. Mchanganuo: 55% jimbo shilingi milioni 10,800,400. 45% parokiani shilingi milioni 8,188,700. Naomba kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
kwa dhamira safi kabisa, parokia ya Kigwe. Sasa nimehamia hapa, paroko wa parokia ya Kigwe Padri Nelson Ndaona ameambatana na viongozi wa kamati tendaji halmashauri ya walei pamoja na katekista viongozi. Karibu katibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Taarifa ya makusanyo fungu la 10 Parokia ya Bikira Maria Mpaliziwa Mbinguni Kigwe. Makusanyo ya mwaka 2024, lengo ilikuwa ni kukusanya milioni 10,500,000. Tunamshukuru Mungu tumekusanya milioni 10,994,000. Asilimia 55 ya jimbo tumewasilisha shilingi milioni 646,000 na asilimia 45 parokiani zimebaki shilingi milioni 4,948,000. Nafaka mahindi gunia 2, mpunga gunia 2, mifugo mbuzi 4 na nguruwe 1. Mhashamu Baba Askofu, naomba upokee taarifa, lakini mifugo hiyo tutazikabidhi hapo baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana ndugu zangu, majumlisho tutafanya baadaye. Tunaendelea sasa na mambo mengine.
Misa inaendelea kama kawaida.